Msamaha, lakini ajikaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema amina natiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niambie mtu ambaye ni kuna watu, yani mtu kama hakuwa mwaminifu tangu mwanzo, sio rahisi akawa mwaminifu mbeleni. Yaani unachumbiwa, hapo wewe si nitakuoa tu, ni mke wangu, twendage tuwe. Maisha yaendelee. Kuna watu nilisikia juzi tu mtu anapiga simu, mtu ameolewa si mwezi wa ngapi, kajifungua hata mimba miezi 6 anazaa. Yaani kaolewa tangu ameolewa na miezi 6 kwenye ndoa afu anazaa. Mimi nishangaa. Sasa kaja nayo wewe umemkubalije? Si ya kwake hiyo. Hebu niambie huyo mtu uaminifu, kama ulipo huko ulishindikana, humu ndani utakuwemo kweli? Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kijana wewe shinda dhambi ukiwa hivi hivi huna anayekulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nafikiri huyu mwenye talanta moja angesimamiwa huyu, na hisi angezalisha. Lakini kwa sababu aliona bwana wake hayupo, alafu akaona bwana huyu, nilijua wewe unazo. Unajua kuna mtu anaweza kuwa si wewe unaweza kuwa unaajiri. Yaani wewe mwajiri anaona kama unazo nyingi, wakati wewe unatafuta ile mia. Bwana huyu anaye. Yaani anaona hii 10,000 tu ngoja nichukue, kwani bwana anazo nyingi. Ndio alivyokuwa na huyu. Huyu anazo nyingi bwana, mpaka akawa na kampuni lote hii. Nayo mengi, kwani nikichukua hii 50,000 40 anapungukiwa nini? Kweli si kweli? Ndio naye akasema mimi nilijua wewe unazo. Sasa ningezalisha gani? Kumbe yule mtu alikuwa anathamini hata hiyo moja. Hata kama anazo nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo moja anaithamini. Hata hiyo moja anaitaka. Kwa nini afuatilie mpaka moja? Kwa nini asirizike na zile tano? Si nyingi. Alafu huyu bwana alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umekuwa mwaminifu kwa madogo, nitakuweka kwa. Yaani ukishindwa kuwa mwaminifu kwa kidogo, hata ukipewa kikubwa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe mno. Ehe. Naomba niendelee hapa. Mungu wangu. Nataka saa 7:30 nimalize. Na nilikuwa nasema nadhani angeweza, nilikuwa nimeandika hapa. Angesimamiwa angeweza kuzalisha. Lakini baada ya kuona tu bwana wake hayupo, tunaona hakuwa na hofu yoyote juu ya maagizo aliyopewa pale pale pale. Shetani akamuingizia sumu ya wazo lililoondoa uaminifu. Unajua hakuwa na hofu yoyote. Akaanza kumjaji yule bosi wake. Mbona yule kama yuko vizuri. Mbona yule kama, yaani amesahau kazi aliyopewa. Pale pale ndio shetani alipoingilia. Maana kulinda moyo akaanza kuleta leta mawazo ya hili mara hili. Akaingilia pale, akaondoa uaminifu wake.